Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yalojiri hii leo. Wafanyabiashara ndogo ndogo katika eneo la Ubungo Mataa wanaofanya shughuli mbalimbali katika eneo hilo wameondolewa hii leo chini ya ulinzi wa polisi na mgambo wa jiji baada ya kuwapo katika maeneo ya hifadhi ya barabara na maeneo ya karibu na mitambo ya umeme kwa muda na kuelezwa kuwa eneo hilo ni hatari. Wakiongea na Kurasa mara baada ya kuondolewa katika eneo hilo, wafanyabiashara bado wameendelea kukanusha usahihi wa hatua iliyochukuliwa na mamlaka husika ya kuwaondoa katika eneo hilo ambalo wanadai kuwa ni mbinu ya kubadilisha mfumo wa wao kunyonywa.
Hakuna mtu aliyotuambia tuje kutokana na shida zetu ambazo sisi hatulipwi, hatufanyi biashara, hatufanyi kazi, hatulipwi mshahara, tunajitegemea si wenyewe. Kwa hiyo inabidi tuje barabarani hapa tuweze kufanya biashara, tupate hela ya kula, tusomeshe watoto, tulipe kodi za nyumba. Hatuna sehemu ya kwenda, tuende wapi? Kama wanataka sisi tuondoke Ubungo, watutafutie soko na stand waitoe hapa Ubungo.
Ni sisi ambao tunajishughulisha, tunauza karanga, twalipa kodi. Umeona bana, serikali inakuja kutunini, kutuvunjia, inakuja kubeba biashara zetu ambazo sisi tumezitafuta sisi kwa nguvu zetu. Kwa moja kwa moja sidhani kama serikali hii inatengeneza kizazi gani.
Hatueleweki tutaenda wapi, tutafanyeje? Mizigo yote wamebeba, afu wanasema kwamba mizigo hawajabeba. Watutafutie basi ajira yoyote ile, sababu hapa wanakaribisha vibaka, wanakaribisha kila kitu, yani tunakuwa tunakabwa, tunanyang'anywa. Yaani kazi ya leo sawa na vibaka, kwa maana si kama wakimbizi, kwa maana nchi kama sio ya kwetu, kwa nini watufanyie hivyo?
Tuendelee na Kurasa. Hali ya mtoto Brian ambaye alikuwa akiteswa na baba yake mwenye jina la Donald Ngwabo ambaye ni mwanafunzi wa udaktari katika chuo kikuu cha tiba Muhimbili inaendelea kuonyesha matumaini. Kurasa leo imefika katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam na kuongea na mama anayemuuguza Brian kwa sasa, ambaye ameeleza kuwa kutokana na hali ya mtoto huyo ilivyokuwa jana, leo hali ya mtoto huyo ni ya nafuu.
Anaendelea vizuri tofauti na nilivyomkuta jana. Jana alikuwa hawezi hata kujigusa, lakini leo anaweza kujigusa, anaweza kula, kidogo kidogo anakula. Na kuhusu mama yake kwamba anasema amewasiliana naye kesho ataweza kufika hapa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la sayansi mtaa wa Zimbabwe Kijitonyama wamesema kuwa wanalazimika kufunga baadhi ya shughuli zao katika eneo hilo kutokana na vumbi jingi linalotoka katika barabara eneo hilo na kuathiri shughuli zao. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wameomba utengenezwaji wa barabara hiyo ukamilike mapema ili kuondoa adha hiyo na wao kuendelea na shughuli zao kama kawaida.
Barabara hii vumbi linatuasili kwa usafiri wetu kama sisi wa bajaji. Sababu unavyokuja umetanguzana na gari, vumbi lote linaingia kwenye bajaji. Kwa hiyo hata kama bajaji ilikuwa umeiosha mwenyewe uko msafi, lakini unavyopita sehemu kama hii unakuta unachafuka, una vumbi tu. Waendelee ukarabati, wafanye tu haraka ili mambo yaweze kukaa sawa.
Vumbi bwana linatutesa sana mtaa huu hapa. Tunaona kama hivi mara ya kwanza ile ilikuwa barabara mbovu, ilikuwa na mashimo mashimo, magari kidogo yanatembea kwa mwendo wa taratibu. Lakini sasa hivi magari yanaenda kwa mwendo wa kasi, yanatumwagia vumbi na kila siku hapa tunamwagia maji kwa hela.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika.